Kado TV. Wakati mwili wa marehemu Makongoro Mahanga ukitaraji kupumzishwa kesho katika nyumba yake milele, familia ya marehemu imetangaza kufanya shughuli hizo za mazishi katika mazingira ya kuepuka mikusanyiko mikubwa ya watu, ikiwa ni sehemu ya tahadhari dhidi ya ugonjwa hatari wa homa ya mapafu unaoambukizwa na virusi vya korona.
Nashukuru. Mimi kwa majina naitwa Joakim Machabe Masaburi, ni mdogo wa marehemu Dr. Milton Makongoro Mahanga. Mimi kwa nafasi yangu kuna shughuli nilizonazo, ilibidi tukutane mapema iwezekanavyo, na ukizingatia kwamba sasa hivi tuna ugonjwa ambao unanyemelea kwenye nchi yetu wa corona, tukaona ni vyema tukutane haraka ili kusudi mkusanyiko usiwepo mkubwa. Na sisi kama familia tumekaa na kuamua kwamba maziko ya Mheshimiwa Mahanga yatafanyika kesho saa 10, na leo hii tutafanya utaratibu pale Muhimbili kuchukua mwili na kuleta hapa nyumbani kwa taratibu zetu, na matangazo mengine kadiri tutakavyokuwa tunaendelea kujuzana, basi Watanzania waelewe hivyo. Ni msiba mkubwa umetukuta, lakini tunaelewa sisi kama familia wa Tanzania walielewe hili na tulichukulie, na vile vile nichukue nafasi hii kuwatahadharisha wale wote tutakaohudhuria kwenye msiba wa Dr. Mahanga, tujihadhari kwa kuchukua hatua mbalimbali kujikinga na ugonjwa huu hatari wa corona. Taifa limesema, na sisi kama familia tunalielewa hilo, na ndio maana isichukue muda mrefu kwa kukutanisha watu mahala hapa, tulimalize kwa usalama ili kusudi taifa na sisi kama familia tuendelee na shughuli zingine za ujenzi wa taifa.
Akisisitiza katika suala hilo, katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kanda ya Pwani Hemed Ali, yeye amewataka wale wote ambao watahudhuria mazishi ya Dr. Milton Makongoro Mahanga kufuata tahadhari zote ambazo zimewekwa na Wizara ya Afya katika kujikinga na ugonjwa huu hatari wa korona.
Tumetoa taarifa katika mitandao ya kijamii na katika kurasa zetu za chama kwamba tunategemea kupokea viongozi mbalimbali, tunategemea kupokea wanachama mbalimbali wengi walio wanatarajia kufika, lakini tungewaomba sana viongozi wachache kutoka katika kada zote, kutoka katika tasnia zote wanaoweza kuhudhuria basi waje kuhudhuria wachache kadiri iwezekanavyo, wanafamilia, ndugu na wanachama wachache, ili kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Hatungependa sana waje mkusanyiko mkubwa ambao kwa kweli ushindwa kuwa na control. Tuna maambukizi na sisi kama chama na familia pia moja kwa moja wanachukua tahadhari zote za virusi vya korona. Hivyo wale wachache wanaoweza kufika kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho kwa familia yetu, basi kwa familia ya mzee wetu, basi wao kwa kweli ndio ambao waweze kufika na ili tuweze kumuhifadhi mzee wetu kwa heshima zote. Tumeandaa maji yanayotiririka na sabuni kwa ajili ya wale wanaofika kwaweza kunawa. Tutaandaa na kuyatengeneza mazingira haya kukabiliana na virusi vya maambukizi ya korona. Hivyo mkusanyiko mkubwa usingekuwa ni matarajio yetu au pendekezo letu. Sisi tunapendelea wale wachache kwa niaba ya kuwakilisha wengine waje kuhudhuria, na wengine waendelee kukaa majumbani kumwombea dua Mwenyezi Mungu aipokee roho yake mahala pema, ailaze roho yake mahala pema peponi. Dua na sala kwa kipindi hichi ni muhimu sana kwa mpendwa wetu, ili aweze kupokelewa na Mwenyezi Mungu, aweze kupata pumziko la milele kwa hadhi na heshima yake ya mapambano ambayo ameyatumikia kwenye taifa letu. Kwa hiyo kwa uchache ndio hayo kutoka kwenye chama na ya kimaandalizi kwa hatua zote tangu msiba mpaka siku ya leo ambapo tunategemea kumzika mpendwa wetu siku ya kesho katika makaburi ya Tabata Segerea.
Management nzima ya Kado TV inatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki walioguswa na msiba wa ndugu Milton Makongoro Mahanga. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amina. Kado TV.